Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri, njema ya kipekee ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayeongelea habari zake ni Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu tele, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri, ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake, makusudi upate kumjua yeye na kujua haki zako, na hivyo uweze kuzisimamia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 5, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hapa kuna habari njema kuhusiana na neno la Mungu. Lakini ili tuweze kuelewa andiko hili, nataka tuchukulie mfano. Piga picha, upo katika chumba ambacho kina giza. Alafu kwa bahati mbaya ukawa umedondosha sarafu yako ya shilingi 500 sakafuni. Sasa umesikia ikidondoka, lakini hujui wapi ipo. Kwa hiyo utakachokifanya ni nini? Kama ukitaka kujaribu kutafuta ile hela hapo hapo kwenye giza, utatumia nguvu nyingi na kupapasa kwingi, na bado inawezekana usiipate. Lakini kama ukiwasha taa, ni rahisi kujua ile fedha iko wapi. Na vivyo hivyo katika maisha yetu, kwa namna moja au nyingine, kuna vitu vingi tumevipoteza. Wengine wamepoteza afya, wengine wamepoteza mwelekeo wa familia, wengine wamepoteza nguvu fulani ya kuweza kusimamia mambo, wengine wamepoteza fedha, wengine wamepoteza vitu mbalimbali, vimeingia katika giza, katika namna ambayo hujui jinsi gani unaweza ukaitatua. Mungu kupitia neno lake anatupa mwongozo. Anatuambia kama alivyosema katika Zaburi ya kwamba kumbe neno lake ni taa ya miguu na mwanga wa njia zangu. Hii inatuonyesha ya kwamba kila mara tunaposoma Biblia zetu, tunaposoma neno la Mungu, tunapata mwanga wa kuhusu namna gani ya kufanya maamuzi sahihi katikati ya giza ambalo limetuzunguka. Inawezekana ukawa katika giza la kiuchumi, hujui namna gani unaweza ukafanya mambo yako ya kifedha yakae sawa. Neno la Mungu lina majawabu. Inawezekana upo katika giza la kiafya. Kwa namna moja au nyingine, afya yako haiko sawa kama inavyotakiwa kuwa. Neno la Mungu ina majawabu. Inawezekana upo katika giza la kutaka hekima fulani ya kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Unakutana na changamoto moja au nyingine, hujui namna gani ya kufanya maamuzi sahihi upate ushindi katikati ya hiyo changamoto. Neno la Mungu linalo majibu. Yeye mwenyewe amesema neno la Mungu, yani Biblia ambazo tunazisoma, ni taa ya miguu yetu. Kila mara tunaposoma neno la Mungu tunapata mwangaza, mawazo yetu yanapewa nuru ya kuhusu hiki ambacho ulikuwa ukijui. Ukifanya 1 2 3 utapata utatuzi wake. Na ndio maana Mungu amekuwa akisisitiza sana kwetu sisi sote kupitia watumishi wake na hata kupitia neno lake ya kwamba ni lazima tuwe watu wa kusoma neno lake tena na tena na tena, ili kwamba kila mara tujawe na hekima, tujawe na mwangaza wa kuweza kumulika katikati ya giza la maisha ambayo tunakutana nayo. Kuna changamoto nyingi ambazo kiukweli tunakabiliana nazo, lakini nataka nikuhakikishie jambo hili ya kwamba neno la Mungu linayo majawabu ya kila changamoto unayokutana nayo. Ni lazima uamue kuweka utamaduni wa kusoma neno la Mungu kila siku, sio mara moja kwa wiki, sio Jumapili peke yake ambapo unaenda kanisani, bali neno la Mungu ni lazima usome kila siku. Huu ndio wito wangu haswa kwako na kwangu mimi. Tuendelee kusoma neno la Mungu. Kama umekuwa na utamaduni wa kusoma neno la Mungu kila siku, basi hilo ni jambo jema. Baki katika utamaduni huo huo. Lakini kama wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanasoma Biblia mara moja tu kwa wiki, ambao ni Jumapili wakienda ibadani, basi nakushauri ni muda wa kukaza buti na kuanza kusoma neno la Mungu kila siku, ili upate mwangaza wa kukupa nuru, uweze kufanya maamuzi salama, maamuzi sahihi katika giza la maisha. Nakutakia baraka tele na Mungu azidi kuonekana kwako. Soma Biblia yako.